Movie inaanza mnamo mwaka 1892 kipindi cha wakoloni. Tunamwona mzungu mmoja akiwa amebebwa na vijakazi wake, na kisha akauliza, hivi tutachukua masaa mangapi mpaka tufike huko tuendako? Na kisha mtafsiri wake ambaye anamsaidia kutafsiri akajibu akasema, hatutachukua masaa mengi, tutachukua masaa kama 4 hivi. Mzungu akasema, hebu ambia wafanye haraka, maana inabidi nifike Benini mapema sana. Basi safari ikazidi kuendelea bana. Tunamwona mwanaume mmoja akiwa busy kupruni miti ili kuwezesha tu safari kuwa vizuri. Mara ghafla akauona mti. Basi kwa haraka tu akaamua kumwambia yule mtafsiri wa mzungu, Hauza babena, hatuwezi tukapumzika hapa kwa sababu huu mti ni mbaya sana. Mzungu kusikia vile akasema haingii akilini, hebu nishusheni hapa. Na kisha akasogelea ule mti na kisha akamwambia mpiga picha yake ajiandae kwa kumpiga picha, huku mwenyeji anasema ebo, inabidi tuondoke hapa haraka, lakini hakuna ambaye alikuwa anamzingatia kwa kile ambacho anakizungumza. Kameramani akaendelea tu kupiga picha. Sasa yule mzungu alikuwa ameshika mnyama anayevuja damu na damu ile ilikuwa inadondokea kwenye ile mizizi ya ule mti. Kwa hiyo damu ile baada ya kudondokea kwenye ile mizizi ya ule mti ikaanza kupanda kuelekea juu kwenye mti. Sasa kipindi kameramani yuko bize kumpiga picha mzungu, mara kichwa cha mzungu kikapita shwa. What? Kameramani chini, lakini mwenyeji akaamua kukimbia maana ishajua hili ni tatizo. Na huku tukiziona damu nyingi sana zinamwagikia yule translator ambaye alikuwa ni kameramani, na huku akianza kuogopa kwa kile ambacho anakiona. Eh bana, sasa huu mti una nini? Basi majibu ya maswali yote hayo tutapata humu ndani. Unatafuta matangazo ya kisasa yanayovutia macho na kuvutia wateja? Karibu Jeli Matangazo, mabingwa wa video motion za ubunifu zinazobeba ujumbe wako kwa nguvu ya kisasa. Tunatengeneza graphics design zenye mvuto kama vile posters, logo, banners, stickers, flyers hadi product label kwa hali ya juu. Unahitaji kuchapisha? Huduma zetu za printing zipo tayari kwa kazi yoyote, na pia tunasimamia mitandao yako ya kijamii ili biashara yako ing'ae mtandaoni. Tunapatikana Sinza madukani. Wasiliana nasi sasa 0653782064 au 0687011807. Basi siku zikapita kweli kweli tokea tukio lile litokee. Sasa lile eneo bana lilianzishwa shule ambayo inaitwa Sterling Academy. Tunaona shughuli nyingi zikifanyika, wapishi wakiwa wanapika, kwa wale wenzangu na mimi waliosomea boarding wanaelewa hichi kitu. Tunamuona mmoja wa wanafunzi akisema, Amara, unaweza ukasimamisha kweli hiyo alarm? Lakini hakuna anayemjibu kwa sababu Amara alikuwa ishaamka kitambo sana, ashafika mpaka kwenye roka na kisha akachukua dari kuja kuangalia hivi, anagundua kuwa leo ni tarehe ya matokeo ya French, na ukizingatia yeye sio mtaalamu wa French, kwa hiyo ikawa inamuogopesha sana kuhusu hayo matokeo. Upande wa pili ni madam wa French, Miss Kanyin, ambaye ana ndoto kubwa sana ya kwenda kufundishia Paris kwa sababu yeye yuko vizuri sana kwenye lugha ya Kifaransa. Madam baada ya kumaliza mambo yake akachukua mitihani kwenye roka na kuondoka. Upande wa pili tunamuona ni principal wa shule akiwa amemaliza kujiandaa and then akiwa anapaki vitu vyake ili aelekee shule, akaona jumbe mezani kutoka kwa mtoto wake Chisom kuwa inabidi ale chochote. Basi akachukua ndazi moja na kula na kisha akaendelea kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Sasa kipindi anatoka akawa amekanyaga kinyesi cha mbwa. Ah ah, Chisom! Akaendelea kumwita mtoto wake Chisom, akaenda kumwangalia chumbani hayupo, ikabidi atoke mpaka nje kumwangalia hivi. Basi akamkuta mwanae Chisom yuko busy kweli kweli kulitengeneza gari la baba yake. Baba ikabidi tu avunge na kuwa mpole, maana sio kwa huo moto aliokuja nao. Tunamwona mwanafunzi mwingine ambaye anaitwa Findite, kwa jina maarufu anamuita Finn. Yeye ni mtu ambaye anapenda kutongoza totos na elewani kabisa na Chisom. Na upande mwingine pia tunamwona mwanafunzi mwingine ambaye anaitwa Uti. Yeye ni bingwa wa kuogelea na ameshaandika rekodi na hivi karibuni anasubiri scholarship ya kwenda huko nje. Yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Fiona na Fiona yuko busy sana kusikiliza mziki. Jamaa akatoka kwenye maji na kuivuta Hokoma. Fiona akasema, naapa kwa Mungu, ungeniharibia Hokomani yangu, basi ungeninunulia mpya. Uti akasema, ungetakiwa kuniangalizia muda kipindi naogelea. Akasema, wewe ni mjinga, mbona kila muda nakuangaliziaga na hauniambii asante? Basi wewe unamuita huyo rafiki yako Fini anakuangalizia kipindi unaogelea. Basi Uti akaamua kumbembeleza Fiona kwa misamaha mingi na kisha akapiga busu zito. Jamaa akarudi kwenye maji. Basi Miss Kanyi akawa amefika shule, wanafunzi wakawa busy kweli kumsalimia. Bonjour madam, bonjour ma chérie, na viatu vyake virefu alivyovaa vikiwa vinagonga chini ko ko ko. Basi Miss Kanyi akawa amekutana na principal wa shule wakasalimiana. Baada ya hapo Miss Kanyi akamwambia principal wa shule, leo ni siku ya kubandika matokeo. Principal wa shule akamwambia ndio, na mimi ndo nilikuwa naenda kubandika. Miss Kanyi nikamwambia naomba nikusaidie kwenda kuyabandika. Basi Miss Kanyi akawa amebaki pale, ila principal wa shule yeye akawa ameelekea moja kwa moja Asembo. Na kule Asembo alikuwa tu akiwaelekeza wanafunzi wake wote kuwa wahakikishe wanafuata taratibu na sheria zilizowekwa za shule. Kipindi anaendelea kutoa maelekezo, Miss Kanyi anaingia sasa na viatu vyake virefu vikiwa vinapiga kelele kweli kweli. Basi akawa amefika mbele ya Asembo na akakutana na mwalimu mmoja hivi ambaye alikuwa anatabasamu naye.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Mustafa. Kwa kumalizia tu akasema nachohitaji kwa huu muda wanafunzi wote mfanye vizuri, na kisha akaondoka. Basi matokeo ya moko yakawa yamebandikwa na Rami na Fiona wakashuhudia tena rafiki yao Amara amefeli tena somo la French. Amara moja kwa moja mpaka darasani huku akiwa na majonzi. Mara rafiki zake wawili wanaingia, ni Rami na Fiona. Wamekuja kumpa pole tu Amara kuwa asikate tamaa na azidi kupambana, atafanya vizuri. Sasa Amara ana mipango ya kwenda kusomea chuo Harvard, na ili aweze kupata scholarship ya kwenda kusomea huko, basi inabidi afaulu masomo yake vizuri sana, hasa somo la French. Basi muda sio mwingi tunaona rafiki zao wengine wakiingia, ni Chisom, Uti pamoja na Fini. Fini akakaa na kumwambia Amara, kama hutokizi vigezo vya kwenda kusomea Harvard, basi nitaongea na baba yangu akufanyie mpango ukasomee huko. Lami akasema hakuna ambaye anajali kuhusu baba yako, ila tunachoamini tu Amara atafanya vizuri na atapata nafasi ya kwenda kusomea Harvard. Fini akasema sio kwamba namkejeli. Uti akasema sasa ni nani ambaye atakuamini kuwa haumkejeli Amara? Amara akamwambia Fini kuwa babako hawezi kunipeleka mimi Harvard kwa sababu kwenda Harvard inabidi nipate maksi za juu sana ambazo zitakuwa ni A za mitihani yangu yote. Basi Fini akawa kimya tu. Mtoto wa principal ambaye anaitwa Chisom akasema vizuri, ungeanza sasa na sio kupiga stori. Mimi nadhani huu muda ungeutumia vizuri kwenye kusoma, nadhani masomo yako yote ungepata A. Fini akasema angalia huyu ni nani kamruhusu aongee? Amara akasema hapana, naomba usizungumze naye hivyo. Fini akasema mimi nachotaka tu afate biashara yake. Amara akasema hebu acha. Fini akasema okay. Basi Chisom akawa bize na meza yake, ila jatamake akakutana na karatasi, katikati yake kuna kondom na ina jumbe kuwa hii kondom mpe baba yako. Akimwangalia Fini, Fini anacheka. Basi akaendelea kumwangalia Fini kwa hasira na kisha akaikunja ile kondom na kumsogelea na kumwambia hivi wewe ni mshenzi eti eh? Uti akaingilia kati, Fini akasema wewe ni chizi eh? Chisom akamwambia Fini, babangu hawezi akazitumia hizi, babako ndo atazitumia hizi, na kisha akamtupia zile kondom. Fini akasema sijaziweka mimi. Chisom akasema unadanganya. Chisom hamwamini Fini hata kidogo. Lami akaamua kuondoka. Ghafla mwalimu Mustafa naye anaingia, akasema tulieni hapo hapo. Akasogea na kisha akaona kondom chini, kisha akauliza hiyo ni ya nani? Fini akasema ni ya Chisom. Chisom naye akakataa kwa kusema Fini wewe ndio umeniwekea kwenye dawati. Basi Mustafa akaamua kumuuliza Amara kilichotokea. Amara akasema mimi sijaona chochote. Mustafa akasema oh, basi naomba wote mtoke nje. Basi bana akaamua kuwapeleka shamba kwa adhabu ya kuweka mbolea kwenye mimea na kisha akawaambia mtaondoka hapa tu kama mkiniambia ni nani ambaye alileta hii kondom hapa shuleni. Mida ya jioni ni Miss Kanyin akiwa na Mustafa akiwa anapiga soga mbalimbali zinazohusu wanafunzi. Musti akasema vipi, naweza kukupa lifti mpaka kwako? Ah, mimi nadhani ni jirani tu na kwako. Musti akasema kwa hiyo haitokuwa tatizo. Ah, Musti kashapenda. Ni nje sasa ya nyumba ya Miss Kaini, tunamwona Chisom akiwa anamsubiri Miss Kaini. Kwa hiyo akafika pale na gari lao na kisha akashuka, alafu Musti akaendelea kumtongoza Miss Kaini kwa sababu ni kitambo kweli anamfuatilia. Mara Chisom anaingia. Oh, Chisom, habari za jioni madam. Ndio Miss Kaini sasa anakumbuka kuwa alimwambia Chisom amletee mitihani nyumbani kwake. Miss Kaini akamwambia muda umeenda na hauwezi kutembea. Chisom akasema haina tatizo, naweza kusubiri. Hapana. Musti, unaweza kunisaidia kumpeleka Chisom kwao? Loverboy Musti akasema ndiyo, na hakuweza kukataa kwa sababu anamkubali sana Miss Kanyin. Chisom ikabidi tu ampe madamu mzigo wake na kisha akaondoka. Basi Miss Kai akiwa ndani kwake anapata glasi moja ya wine, simu ikawa inaita. Ni principal wa shule. Kisha akaenda kuipokea. Habari za jioni Miss Kai. Miss Kai akasema Chisom analetwa huko nyumbani na Mustafa. Principal akasema hapana, kuna jambo la msingi nataka tuzungumze. Kama hautojali fika nyumbani kwangu saa 3 kamili asubuhi, tutalizungumza kiundani zaidi. Miss Kai akasema he, kuna shida gani tena? Chisom akiwa anaosha gari la babake anamuona mwanaume mmoja ambaye anaitwa Martin. Akampeleka moja kwa moja mpaka kwa babake, na babake akasema, oh Mr. Martin, binti yangu anahitaji kuchukua mbwa na kwenda kutembea naye, akimaanisha Chisom wapi. Kwa hiyo ujumbe ukawa umemfikia. Huku nje tunamuona Miss Kai ndo anaingia sasa, na akawa anageuka geuka nyuma. Principal akamwambia mbwa hapa hayupo Miss Kai, kwa sababu anatambua Miss Kai ni muoga sana wa mbwa. Baada ya hapo sasa Martin akaamua kumuuliza sasa principal, kwa nini tuko hapa? Principal akasema tuko hapa kwa ajili ya kumwambia Miss Kai kuwa yeye ndo atahifadhi mitihani ya French. I mean mitihani ya taifa. Miss Kai akaanza kukataa, lakini principal akamwambia, angalia Miss Kai, wewe ndo mtu wa hii plani na sidhani kama kuna mtu ambaye atatambua kuwa wewe una maswali ya mtihani, na ukizingatia wewe ndo mtu ambaye nakuamini sana. Basi Miss Kai akaamua kukubali tu. Huku nje Chisom akiwa anatembea na mbwa wake Petra, anasikia mtu akiita Petra, Petra. Alivyoangalia hivi akamwona ni Amara. Amekuja kufanya nini huko? Chisom akamsogelea na kumuuliza, kwa nini unambembeleza mbwa wangu kama sisi ni marafiki? Amara akasema, kwa nini una hasira? Kisha akaanza kutembea. Kisha Chisom akasema, au umekuja kuniomba msamaha? Amara akasema, kwa nini? Chisom akasema, umepata marafiki wapya, umenisahau mimi. Amara akasema, hapana, sijakusahau. Angalia Amara, kumbuka tunafanya kila kitu kupambana na maadui. Chisom akasema, ni wabaya kwako na unatakiwa kubadilika na kukaa mbali nao.
Akamjibu hapana, kisha akamwambia Chisom kuwa hawezi kukaa mbali na wale marafiki. Baada ya hapo akamwomba msamaha kwa kukaa mbali naye. Kisha Chisom akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Amara akasema naenda kumuuliza principal kama naweza nikaliacha somo la French. Hakuna somo lingine ambalo ninaweza kufeli na kushindwa kwenda Harvard. Kwa hiyo sitaki kufanya French kwa huu muda tu. Wakaendelea kutembea na Amara akamwambia Chisom, asante kwa kunisamehe. Amara akafika kwa principal, habari mpendwa. Habari za asubuhi mwalimu. Hello Amara, Miss Kai akasema huku amebeba maswali ya mitihani. Sasa kipindi Martin anaagaga pale, Chisom akawa anasogea na mbwa wake karibu na Miss Kai. Miss Kai akamuona mbwa, akapiga yowe huyo. Kisha akatupa mitihani chini na kwenda kumrukia principal. Principal akamwambia Chisom, hebu mpeleke mbali huyo mbwa. Principal akawa anamtuliza, hebu tulia usijali. Na hapo tunamuona Amara akiogota ile mitihani. Kuja kuangalia hivi, anakuta ni mitihani ya French ya Nectar. I say, alibaki bumbuazi. Amara moja kwa moja mpaka kwa Miss Kai, akamsalimia, na wewe Amara? Akasema sipo sawa. Shida nini? Miss Kai akauliza. Amara akasema nimepata barua kutoka Harvard na ikiwa na sheria nyingi kweli kweli. Miss Kai akafurahi sana na kisha akamwambia hongera sana mpendwa wangu. Amara akasema ma, kwa sheria lakini inabidi uongeze bidii katika somo la French na kutumia muda wako wa ziada. Amara akasema ma, sijaja hapa kwa ajili ya muda wa ziada. Oh, sasa nini unataka? Amara akasimama. Basi bana, Miss Kai akabidi aulize nini kinaendelea. Amara akaamua kumkumbusha Miss Kai kuwa kwake ilikuwa ni ngumu sana yeye kuchukua somo la French, lakini Miss Kai aliweza kumshawishi mpaka akasoma somo hilo la French na akamwambia ndo kigezo kitachomfanya yeye kwenda Harvard. Miss Kai akamuuliza kwa nini upo hapa? Amara akajibu uliniahidi mimi kuwa nitafaulu, inabidi tu utimize hilo. Miss Kai kigugumizi, okay. Akasema inabidi uache kuzungumza kuliko kuendelea kunilazimisha, siwezi kukusaidia. Amara akasema unaweza kufanya. Baada ya hapo sasa Miss Kai akasimama na kwenda kufungua mlango ili Amara tu aondoke. Subiri ma, subiri, natambua una maswali ya mtihani kwako nini? Amara akamuomba Miss Kai ayaone hayo maswali. Miss Kai akasema unahitaji nivujishe? Hapana, nahitaji tu unisaidie mimi. Amara akaendelea kumlazimisha Miss Kai amsaidie kuhusu somo la French, lakini Miss Kai yeye akasema tuishie hapo na ninachohitaji tu uondoke kwangu. No, Amara akasema unafikiri unaweza kuzikatisha ndoto zangu? Hivi unafikiri kutamka vizuri ndo kutakupeleka Paris? Utafia hapa hapa Nigeria. Miss Kai akamsukuma nje ya nyumba. Amara akakutana na Mustafa. Amara, upo sawa? Ndiyo saa. Sore saa, mimi nipo sawa, huku akiwa anaondoka. Kesho yake Amara akawa na marafiki zake akiwapanga kuwa Miss Kai ndo mwenye mitihani ya NECTA ya French na ameishuhudia kwa macho yake kwenye chumba hicho cha Miss Kai. Amara ikabidi amfuate Chisom, ila kabla ya mazungumzo akamfukuza mmoja wa mwanafunzi kwenye meza ili asisikie tu kinachozungumzwa. Basi Chisom akasema, najua tu, najua msamaha ulioniomba ulikuwa ni uongo. Hapana, sio uongo. Chisom akauliza, ehe, unataka nini? Amara akasema, nimepata barua kutoka Harvard na ikiwa na sheria ngumu. Chisom akasema, wow, hongera sana na nimefurahi kwa ajili yako. Amara akasema, angalia, unalijua tatizo langu ni French. Chisom akasema, kwa hiyo unataka mimi nikusaidie kuiba mitihani kwa Miss Kai? Nini? Nani kakwambia? Chisom akasema, najua uliziona kipindi unakuja nyumbani. Baada ya hapo Chisom akaendelea kumsisitiza Amara juu ya marafiki zake wapya. Kisha Amara akasema, utanisaidia au we ni chizi? Kisha akashusha sauti, we ni chizi, unahitaji mimi nitoke nje ya shule? Chisom akasema hapana, siwezi kukusaidia, na kisha akasimama na kuanza kuondoka. Basi Amara akaendelea kumfuata Chisom huku akimuomba amsaidie, lakini Chisom akasema kwa hilo sitakusaidia. Amara akasimamisha kidole chake cha mwisho. Unakumbuka hii kipindi unapata periodi yako ya kwanza mbele ya wanafunzi, niliamua kusimama upande wako ili usijihisi mpweke, na ninadhani hili ndio ombi langu la kwanza kwako Chisom, please. Chisom akakumbuka na akaamua kukubali kumsaidia Amara. Basi mida baadaye Chisom akaamua kwenda kujiunga na wenzake kwa niaba ya kufanya mipango tu ya kwenda kuiba mitihani kwa Miss Kai. Basi Chisom akawa amefika na kukaa, kisha akasema sipo pamoja na nyie, ila nachoomba tu huyo aniombe msamaha. Fini akamwambia Chisom, sasa niombe msamaha kwa kipi? Fini akajifanya aelewe chochote. Fiona akasema jamani, hatuna muda. Uti akamwambia Fini, hebu omba msamaha. Baada ya hapo Fini hakutaka mambo kuwa mengi, akamwomba msamaha Chisom. I'm sorry. Baada ya hapo mipango ikaanza kama hivi. Kipindi Chisom ameenda kujisomea kwa Miss Kanyin, inabidi achole kufuli la trunk la Miss Kanyin kwa ajili tu ya kwenda kuchongesha kufuli mpya na funguo zake. Baada ya hapo sasa, Fini yeye atapeleka mchoro na kwenda kuchukua kufuli kwa mzee ambaye ni mtaalamu sana wa kuchonga kufuli na funguo zake. Kwa upande wa Uti, inabidi atafute vibiliti na kuchukua particles zote zinazopatikana kwenye njiti hizo.
Na kwa upande wa Rami, yeye ataandaa tu maski ambazo zitawasaidia wasionekane kipindi wanaingia kwa Miss Kai. Mipango yao ikawa hivyo. Mida ya usiku tunamwona Miss Kai akiwa bize kuchagua gauni la kutokea out, kwa sababu Musti leo anamtoa out. Kwa hiyo akawa bize kupiga makeup, lipstick na vitu vingine vingine. Si unajuaga tena watoto wa kike wakishajua kuna outing kupendeza uhakika wewe. Baada sasa ya kumaliza harakati zote, wakazama kwenye gari na kuondoka. Muda huo huo wanafunzi wakafika. Mmoja wa wanafunzi akauliza, hivi Chisom yuko wapi? Ila ukupita muda Chisom tunamuona anaingia, kisha akawapa funguo ya nyumba, kisha akarudi zake. Sasa Amara akaamua kumchukua Fini pamoja na Uti na kuingia nao ndani, ila kwa upande wa Rami na Fiona wenyewe waliambiwa wakae nje kwa ajili tu ya kuangalia usalama. Mi nadhani kwa sehemu ya kwanza tuishie hapo. Je, unafikiri nini ambacho kitatokea sehemu ya pili? Baada tu ya wanafunzi hawa kuingia ndani kwa Miss Kanyi ni kwa lengo tu la kuiba mitihani ya French? Basi majibu ya maswali yote hayo utayapata sehemu ya pili, ila hakikisha tu una subscribe ili tuwe wa kwanza kupata simulizi zote za movie kipindi naziweka hapa, na pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Msaudiatz, storyteller wako. Tukutane sehemu ya pili ya huu mzigo. Bye bye.